العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. نعم، نواصل دروسنا في علم التاريخ ومعنا كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للشيخ محمد عفيفي الباجوري رحمه الله تعالى. وما زلنا في السنة الثامنة للهجرة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. سرية عمرو بن العاص، kikosi cha Amr ibn al-As, na hii ndio inayofahamika kwa jina la Ghazwatu Dhati Salasil. Hii inafahamika kwa jina la Ghazwatu Dhati Salasil au Sariyatu Amr ibn al-As As-Sahmi radhiyallahu ta'ala anhu. Wa fi Jumada al-Akhirah, na katika mwezi wa Jumada al-Akhirah, yani mfungo 9 kama mwezi huu. Hii ni Jumada al-Akhirah. Sasa katika mwezi wa Jumada al-Akhirah, balaghahu alayhi salatu wassalam, zilimfikia habari Mtume alayhi salatu wassalam, anna jam'an min Quda'ata yatajamma'una fi diyarihim, kwamba kundi katika kabila la Qudaa wanakusanyika katika miji yao, waraa wadi al-Qura, nyuma ya sehemu ya Wadi al-Qura, liyughiru ala al-Madina, ili waishambulie Madina. Wamekusanyika katika miji yao, wanajikusanya ili lengo na madhumuni waishambulie Madina. Fa arsala lahum Amr ibn al-As radiyallahu anhu fi 300 rajul min sarati al-muhajirin wal ansar, akampeleka kwao Amr ibn al-As akiwa pamoja na watu 300 miongoni mwa watukufu wa muhajirin na ansar. Min sarati almuhajirina wal ansar, miongoni mwa watukufu wa muhajirin au wa kimuhajirin na ansar. Thumma amaddahu bi Abi Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu, kisha akampa msaada au akamuongezea msaada kwa Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida Amir ibn man? Ibn al-Jarrah, aminu hadhihi al-umma radiyallahu anhu, fi 200 min al-muhajirin wal ansar, pamoja na watu 200 katika muhajirin na ansar. Kwa hiyo Amr ibn al-As alitangulia na watu 300, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaongeza watu 200 katika muhajirin na ansar, fihim Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhum, wapo katika hao katika wao Abu Bakar na Umar pia nao waliingizwa katika kundi la watu 200 waende wakamsaidia Amr ibn al-As radiyallahu anhum. Falahiqu Amran qabla an yasila ila alqaum, wakamkuta Amr au wakakutana na Amr. Falahiqu, wakamkuta au wakaungana pia, wakaungana na Amr kabla ya kuingia kufika katika kuwafikia jamaa, kabla an yasila ila alqaum, kabla ya kuwafikia jamaa, kabla hawajafikia kwa kabila la Bani Qudaa, wakawa washamdiriki Amr ibn al-As. Waqad arada rijalun min al-jaysh iqada nar, na walitaka watu katika jeshi kuwasha moto. Walikuwa sikia baridi wakaona wawashe moto, walikusudia kuwasha moto. Famanaahum Amr radhiyallahu anhu, Amru akawazuia wao, akawakataza usiwashe moto. Faankara alayhi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akampinga Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akawa Umar hakubaliana na rai yake ile kwamba watu wasiwashe moto. Faqala Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr akasema, Abu Bakr radhiyallahu anhu, Innama ba'athahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaina ra'isan, hakika hapana vingine mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amempeleka, amemtuma juu yetu kuwa ni kiongozi, au hali ya kuwa ni kiongozi. Limaarifatihi bilharbi, kwa maarifa yake au kwa utambuzi wake wa vita, akthara minna, zaidi kuliko sisi. Huyu mtume sallallahu alaihi wasallam amemtuma, amemchagua awe kiongozi kwetu kwa sababu ni mtaalamu wa mambo ya vita kuliko sisi. Fala ta'sihi, usimwasi. Famtathal, akafuata amri Umar. Umar radhiyallahu anhu akafuata amri ya Abu Bakar. Na alikuwa kashampiga akamwambia huyu amechaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu kuwa ni kiongozi kwa sababu ya utambuzi wake wa mambo ya vita, kwa hiyo na kuomba usimwasi. Umar akafuata amri ile ya Abu Bakar radhiyallahu anhum ajma'in. Walamma hallu bisahati alqaum, na wakati waliposhukia katika uwanja wa wale jamaa, hamalu alaihim, waliwashambulia. Walamma hallu bisahati alqaumi hamalu alaihim, na wakati waliposhukia katika uwanja wale jamaa au uwanja wa jamaa wale Qudaa, hamalu alaihim, waliwashambulia, tukaanza kupeleka mashambulizi. Falam yakun akthara min saa, haikuwa zaidi ya saa moja, hatta tafarraqa al-a'da'u munhazimin, mpaka maadui wakachanguka hali ya kuwa ni wenye kushindwa. Mashambulizi yalipelekwa kwa kasi na makali, maadui ndani ya saa moja tu au aqal, maadui wote wakachanguka wakawa wameshashindwa. Fajama'u ghanaimahum, wakazikusanya ngawira zao. Masahaba wakawa wanaanza kukusanya ngawira zao. Wa aradu ittibaa atharihim, na wakataka kuwafuatia nyuma yao. Wa aradu ittibaa atharihim, na wakataka kuwafuatia nyuma yao. Famana'ahum qaiduhum, akawazuia wao kiongozi wao. Amr bin al-As akamwambia hapana, msiwafuate, waacheni. Watu walikuwa wanataka kuwafukuzia kwa nyuma, wao wakamate wamalizie, akamwambia waacheni. Thumma raja'u ila al-Madina dhafirin, kisha wakarudi Madina hali ya kuwa ni wenye kushinda. Wamewashinda wale, wamekimbia, wachukua ghanima zao, wanarudi zao Madina hali ya kuwa ni washindi. Wabainahum fi tariq, na wakati wao walipokuwa wako katika njia, au wakati walipokuwa wao wako njiani, adrakat Amra ibn al-As janabatun fi laylatin baridatin, lilimpata Amr ibn al-As janaba. Amr ibn al-As lilimpata janaba katika usiku wenye baridi, baridi kweli kweli. Sasa na amepatwa na janaba. Falamma asbah, wakati alipopambaukiwa, qala, akasema, in ana ightasaltu halaktu, ikiwa mimi nitaoga basi nitaangamia, nitakufa mimi. Baridi hii, maji ya baridi, nikioga maji haya nitakufa. In ana ightasaltu halaktu, nikiwa mimi nitaoga nitaangamia. Wallahu yaqul, na Allah anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiingize wenyewe katika maangamivu. Msiingize mikono yenu kwenye maangamivu, kwa maana msijiangamize wenyewe. Thumma tayammama wa salla, kisha akatayammam na akaswali. Thumma tayammama wa salla, kisha akatayammam na akaswali. Thumma amara bisairi, kisha akaamrisha kwenda. Hatta idha wasalu ila almadina, mpaka walipofika Madina. Qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasalu an anba'i safarihim, alisimama mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akiulizia habari za msafara wao, kama hiya adatuhu, kama ilivyokuwa ada yake, vipi safari ya huko ilikuwaje. Fa akhbaruhu bima naqamuhu min Amr ibn al-As radiyallahu anhu, wakamuelezea kile ambacho wamekichukia kwa Amr ibn al-As, wakamuelezea kile ambacho wamekichukia kwa Amr ibn al-As, kwamba kuna mambo ameyafanya Amr ibn al-As sisi hatukuyapenda kabisa. Min nahyihim an iqadi an-nar, la kwanza kuwakataza kwao kuuwasha moto, kuwakataza wao an nahyihim, kuwakataza wao an iqadi an-nar, Kuwasha moto. Wanahayihim an ittiba'i aladui, na kuwakataza wao kuwafuata maadui, kwamba sisi tuwafuate maadui, akatukataza pia. Wa salatihi junuba, na kuswali kwake hali ya kuwa ni mwenye janaba, huyo ameswali na janaba. Fasalahu alayhi salatu wassalam an dhalik, Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza kuhusu hilo, akamuuliza yeye Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu hilo. Faqala, akasema, mana'tuhum min iqadi an-nar, niliwakataza wao kuwasha moto, lialla yara al-aduwu qillatahum fayatma'a fihim, ili maadui wasije wakauona uchache wao wakatumai kwao, wakapata tamaa kwao. Maana kutazama kwenye moto, Waarabu wana tabia hizo, wanaweza kutazama ule moto uliowashwa, onekana wale watu idadi yao wako kuanzia 300 mpaka 500, au wanaweza wakaja mahali mlipofikizia wakaangalia, wakatazama tazama kwa za tende na kitu kadha, wasema hapa palikuwa na watu 1000. Kuna watu ni wataalamu wa mambo hayo, kama alivyowatuma Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kwenda kuwachunguza wale Makuraish wakati waliposhikia mahali fulani, wakatazama mavi ya ngamia wao, wakatazama kuko za tende, akamwambia Rasulullah, jamaa kwa baina ya 900 mpaka 1000, na kawa ni kweli. Kwa hiyo kuna utaalamu wa aina hiyo. Sasa mkiwasha moto unajua pale kuna watu 200 tu. Kwa hiyo akawakataza, sema nimewakataza kuwasha moto ili wasijue maadui yao, maadui wao uchache wao. Mana'atuhum min iqadi an-nar, nimewakataza wao kuwasha moto, lialla yara al-adu qillatahum, ili maadui wasije wakauona uchache wao, fayatma'a fihim, kisha wakapata tamaa kwao. Kwa sisi tutapigana nao, tunaweza hawa. Wanahaituhum an ittiba'i al-adu, na nimewakataza wao kuwafuata maadui, lialla yakuna lahum kaminun, ili isije ikawa kuwa wana wao mwahala au sehemu za kujificha, isije ikawa kuwa kuna kikosi kilichojificha. Lialla yakuna lahu kaminun, ili isije ikawa wana wao maadui kaminun, kikosi kilichojificha, yani kuna kikosi kingine labda kimejificha mahali kikafanya mashambulizi ambayo yatawadhuru Waislamu. Kwa hiyo nikamwambia hapana, tusiwafuate, hatujui wamekwenda katika upande gani na wamejipanga vipi. Maadamu wamekimbia, waacheni waende zao. Wasallaitu junuba, na nikaswali, nimeswali hali ya kuwa ni mwenye janaba. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiingize wenyewe kwenye maangamivu. Wa ini ana ightasaltu halaktu, na ikiwa mimi ningekuwa mimi nimeoga ningeangamia. Fatabassama alayhi salatu wassalam wa athna ala Amrin khaira, akatabasamu Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamsifia Amri kwa khairi. Kwa hiyo iqrar nabii sallallahu alayhi wasallam itakuwa ni as-sunnatu at-taqririyya, kwamba ulichokifanya ni sawa, yote uliyofanya. Sariyatu Abi Ubaida ibn al-Jarrah, kikosi cha Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Wa fi Rajab arsala alayhi salatu wassalam Aba Ubaida Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu fi 300 faris. Katika mwezi wa Rajab Mtume alayhi salatu wassalam alimtuma Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah pamoja na wapanda farasi 300, wapiganaji hodari 300. Sababu ya faris maana yake ni mtu mpiganaji hodari, anaweza kupanda farasi, kupigana hali ya kuwa juu ya farasi. Mtu akiwa na martaba hiyo ni martaba kubwa, si kila mmoja anaweza. Mwingine akipanda juu ya farasi yeye angalia asije akaanguka yeye, lakini kuna wengine kumchezesha farasi anapotaka, akapigana akafanya karri na farri na kila kitu, na ikawa athari yake ni kubwa zaidi kuliko anayetembea kwa miguu. Kwa hiyo kuna watu walikuwa ni mahodari katika upandaji wa farasi, na kikija kikosi cha farasi basi maumivu yanakuwa ni makubwa zaidi kwa upande wa pili kuliko bila ya farasi. Kwa hiyo kikosi cha wapanda farasi au wapiganaji hodari kilikuwa na watu 300.
Mtume صلى الله عليه وسلم alikipeleka pamoja na Abu Ubaida lighazwi qabilati Juhaina, kwa ajili ya kupambana au kwa ajili ya kupigana na kabila la Juhaina, allati taskunu sahil albahri, ambalo lilikuwa likiishi au likikaa katika pwani ya bahari. Allati ambalo taskunu fi sahil albahri, lilikuwa likikaa katika pwani ya bahari, bahari ya Sham maarufu, ambayo ndio hiyo Red Sea, al-Bahru al-Ahmar. Sasa kwenye pwani yake. Wazawada alayhi salatu wassalamu hadha aljaysh jiraban min at-tamri, na aliwapa andao mtume, aliwapa chakula mtume sallallahu alayhi wasallam jeshi hili, au mtume sallallahu alayhi wasallam alilipa jeshi hili chakula mfuko mmoja wa tende, watu 300 wakapewa mfuko mmoja wa tende. Fasaru hatta idha wasalu sahil, wakenda mpaka walipofika katika pwani, katika mwambao au ufuku wa bahari. Aqamu fihi nahwa nisfi shahri, wakafanya makazi hapo kiasi cha nusu mwezi. Yantadhiruna aladuwa, wanamngojea adui. Waqad fana zaduhum, na kilikwisha chakula chao, kwa chakula kimekwisha. Mali kwa kigawana tende, wewe hii hapa na mwenzako, na wewe hii na mwenzako, wanagawana. Kwa mtu anafyonza alafu mwachie mwenzake hivyo hivyo. Waqad fana zaduhum, na kilikwisha chakula chao. Hatta akalu alkhabata, mpaka wakala majani ya msalam au wakala majani ya mgunga. Wa huwa waraqu as-samur, wa huwa waraqu as-samur, nayo ni majani ya migunga, wakawa wanakula majani. Radiyallahu anhu. Yabullunahu bilma'i, wanayatotesha kwa maji. Wayakulunahu, na wanayala. Ila an taqarrahat ashdaquhum, mpaka yakafanya vidonda mashavu yao kwa ndani, mpaka yakafanya vidonda, taqarrahat, mpaka yakafanya vidonda ashdaquhum, mashavu yao kwa ndani, kwa sababu sehemu ya ndani ya kwenye shavu inaitwa hizi sehemu za ndani zinaitwa ashdaq. Kwa zikafanya vidonda kwa ndani kwa sababu ya kutafuna majani kwa kukosa chakula. Radhiyallahu anhum waardahum. Wa kana fi alqaumi alkarim ibn alkarim Qais ibn Sa'd ibn Ubada, na alikuwepo katika jamaa wale mtukufu mtoto au mkarimu mtoto wa mkarimu ambaye ni Qais mtoto wa Sa'd bin Ubada. Qais alikuwa ni mkarimu na baba yake Sa'd bin Ubada alikuwa ni mtu mkarimu. Fanahara lahum thalatha juzur fi kulli yawmin jazur, akawachinjia wao ngamia watatu, kila siku moja alichinja ngamia mmoja. Wa fil yawmi rabi' arada an yanhara fanahahu raisuhu Abu Ubaida, na katika siku ya nne alitaka kuchinja akamkataza rais wake, kiongozi wake Abu Ubaida akamkataza kwamba hapana, usichinje tena. Lianna Qaisan kana akhadha tilka aljuzura, kwa sababu Qais alikuwa amechukua ngamia hao bidainin ala abihi, kwa deni ambalo litakuwa kwa baba yake. Mimi ninachukua, nipe, baba atalipa. Yani kwa mtindo huo alichukua ngamia, lete ngamia, baba atakwenda kulipa. Lakini Waislamu wale wasikae na njaa wala wasile majani. Kwa hiyo siku ya kwanza akakopa, akachinjwa, watu wakala. Siku ya pili akakopa tena, siku ya tatu akakopa tena, siku ya nne akakatazwa, akamwambia hapana. Abu Ubaida akamwambia hapana. Fakhafa Abu Ubaida radhiyallahu anhu alla yafiya lahu abuhu bimastadan, akaogopea Abu Ubaida radhiyallahu anhu kutolipa baba yake kwa kile ambacho amekopa Qais. Faqala Qais, akasema Qais radhiyallahu anhu, atara Sa'dan yaqdi duyuna an-nas wa yut'imu fil majaa, hivi unamuona Saad analipa madeni ya watu na analisha watu katika wakati wa njaa. Wala yaqdi daynan istadantuhu liqaumin mujahidina fi sabilillah, na asiweze kulipa deni ambalo nimelikopa kwa ajili ya watu wenye kuipigania dini ya Allah. Kaida yake Saad bin Ubada huko anawalipia watu madeni, anawalisha watu chakula katika wakati wa njaa.
Sasa unanikataza ya Aba Ubaida kwamba nisiendelee kukopa. Wewe unaona kwamba ukarimu wote anaowafanyia watu wa kuwalipia madeni na kuwalisha wenye njaa, ashindwe kulipa deni hili nilikopa mimi kwa ajili ya kuwalisha watu wenye kuipigania dini ya Allah. Walamma yaisu min liqa'i aduwwihim, na wakati walipokata tamaa ya kukutana na adui wao, raja'u ila almadina, walirudi Madina. Faqala Qais ibn Sa'd li abihi radiyallahu anhuma, akasema Qais bin Sa'd kumwambia baba yake radiyallahu anhuma, akawa anamuelezea tukio lililotokea. Kuntu fil jaishi faja'u, nilikuwa pamoja na jeshi likapata njaa. Faqala, babake pale pale akamwambia, faqala inhar, babake akamwambia chinja. Qala nahartu, akamwambia nimechinja mimi, nimechinja ngamia. Qala thumma ja'u, akasema tena Qais, kisha wakapata njaa. Qala inhar, Sa'd bin Ubada akamwambia chinja. Qala nahartu, akasema Qais nilichinja. Qala thumma ja'u, akasema tena Qais, kisha wakapata njaa. Qala inhar, akasema Sa'd bin Ubada baba yake chinja. Qala nahartu, akamwambia nilichinja. Qala thumma ja'u, akasema kisha wakapata njaa. Qala inhar, baba yake akamwambia tena chinja. Qala nuhitu, akasema nilikatazwa, wanaambia nisichinje tena. Awrada al-khabara bitamamihi al-Bukhari min hadithi Jabir bin Abdullah. Hadithi imetajwa kwa ukamilifu wake katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 4361. Katika vita vya Sifi al-Bahr, inaitwa Sifu al-Bahr, ghazwatu Sifi al-Bahr au saria ya Abu Ubaida Amir bin al-Jarrah. Na watu walijitolea katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Watu walipatwa na njaa, hawakulalamika kwamba sisi tuna njaa, wakavumilia. Ikawa tende moja inaliwa na watu wawili, wakawa wanaishi hivyo, kwa sababu wamekuwa na mifuko miwili tu. Mtume swalla sallam aliwapa mfuko mmoja wa tende, na pia inasemekana mifuko miwili zikakusanywa zote, ikawa wanapewa mmoja mmoja, kila mmoja apewa, wewe utagawana na mwenzako. Sasa tujalie kwamba labda tende za wakati ule walikuwa kubwa, lakini watu wenyewe pia walikuwa wakubwa, sio? Tujalie basi tende ni kama vile ukubwa kama ukubwa wa embe, tujalie hivyo. Madha tughni hadhihi tumur, itatosha nini? Lakini watu kwa sababu katika njia ya dini ya Allah Jalla wa Ala waliona wavumilie, wakafanya subra juu yake. Yani sio njaa siku moja tu ya kukimbiza wewe, ni njaa tuje kula mchana kutwa. Wao walifanya subra. Chakula kimeisha, hapa chakula kikisha, kila mmoja atabeba begi lake. Nini, hamna chakula. Watu wakatafuta njia nyingine, si majani yapo bwana, tengeneza tengeneza tia, watu wakala majani. Hatuzungumza kwamba si kwamba watu mle majani, sidhani kama kuna watu wanakula majani leo, lakini ule uvumilivu ndio unaotakiwa katika jambo la kheri. Wavumilia kwenye nini? Umeelewa? Yaani wewe wavumilia kwenye jambo gani? Kuna utafuta nini? Kwa hiyo mtu anapojua kile anachokifanya basi hudharau kile anachokitoa. Anasemaje Ibn al-Ward? Man ya'rif al-matluba yahqir ma badal. Sasa maadamu kwamba wajua kwamba utafuta nini, basi kunapotoa wakati wako, mwili wako, nguvu zako, tunaona si kitu, kwa sababu wajua kitu gani unachokitafuta. Tunaposoma vitabu kama hivi si story kwamba labda story za uongo uongo hivi za kujifurahisha. Ndani yake kuna mafunzo, kuna durusi na kuna ibara. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akakaa akavumilia njaa na shida kwa sababu ya mambo fulani, kwa matarajio fulani yalikuwa ya kheri. Watu wamevumilia tabu hiyo ya kula tende moja moja watu wawili, ikaisha, ukaja mtihani mpaka wakula majani. Sijui kama walikuwa wajua kama yaliwa au vipi, labda pengine walikuwa wakiona ngamia wakila, wakaona labda kwamba haya hayadhuru, wakala hata iqtarahat ashdaquhum, mpaka yakafanya vidonda mashavu yao kwa ndani, kwa sababu yamewachuna. Lakini walivumilia hivyo hivyo.
Lakini mara alqa Allahu lahum alhuta min albahr, Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea samaki kutoka baharini ambaye ni maarufu kwa jina la al-ambar, nyangumi. Mmoja katika masahaba alipoona akasema, maitatun la taakuluha, mfu msiule. Watu wako kwenye njaa. Akaambia bwana, sisi kama niturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithmi fa inna Allaha ghafurur rahim, sisi tu kwenye njaa hata kama awe mfu kweli, lakini uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walisiyara. Kwa hiyo ni halali, sawa, kwa sababu ni mfu wa baharini. Watu wakamla, watu 300 wamekula siku ya kwanza hajaisha samaki, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku 18 zikaisha. Baadhi ya riwaya ni nusu mwezi, yani siku 15. Nikiwa sema siku 18 zimeainisha hii nusu shahri, sema siku 18. Wakala na wakawa wanakula na mafuta yake, wanateka kwenye jicho lake mafuta pale wanayatoa. Abu Ubaida akawaambia watu waingie, wakaingia watu 13, ni kama chumba tuseme, jicho lake. Kwa hiyo akasimamisha adlaa, mbavu zile za yule nyangumi, alafu farasi akabebeshwa mizigo na matandiko yake, akakaa mtu juu, akapita bila ya kugusa. Ina maana ni zaidi ya hapo, mbavu hiyo. Kwa ni mnyama mkubwa, na wakabeba baadhi wakapeleka Madina, wakampelekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Natosha basi kwa leo. Kwa hiyo tusisome kama story hivi, kama story fulani, tusome kwa mazingatio, tusomeni kwa mazingatio. Watu watakiwa wana subra katika jambo la kheri. Ile kheri unayofikiria wewe kuifanya, basi isubirie juu yake, usiwe ni mtu wa kulalamika lalamika na kukosa subra. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyata wassalam. Kwa kesho tutaendelea na Ghazwatul Fath al-A'zam, kama itawezekana tutasoma na al-afu inda al-maqdira, lakini sehemu ndefu. Wala budda min Sanaa wa in tala as-safar walau tahanna kullu 'aud wa dabar. Wala budda min Sanaa walau tala as-safar. Na sifa ya ukarimu ni sifa moja kubwa sana, wamesifika nayo watu watukufu. Qais ibn Sa'd bin Ubada anamjua baba yake kuwa ni mkarimu, kwa hiyo hakuogopa kukopa ili wakirimu Waislamu walio katika njia ya Allah Jalla wa Ala. Ubakhili hausaidii chochote, la yuqaddim wala yuakhir. Ubakhili hautangulizi chochote wala ucheleweshi chochote, hauzidishi chochote isipokuwa wabalan alayka. Wa huwa min sifati al-li'am, watu duni kabisa ndio sifa yao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.